Abu anapiga mzuri namna gani pale? Abu amecheza mpira mzuri kweli kweli.
Kwa majina naitwa Steven John, mchezaji wa Mnadani.
Sawa, mfungaji wa goli la ushindi kwa timu ya Mnadani, tuambie pengine ulivyoingia kocha alikwambia nini na ulikwenda kufanyeje mpaka kuweza kuipatia timu yako goli la ushindi?
Kocha alinielekeza kwamba mastrika walioanza wamejitahidi, lakini wamekosa nafasi nyingi. Tumetengeneza nafasi nyingi wamekosa. Akaniamini mimi, akaniambia nenda, wewe ndio una goli. Nikaenda, kweli nimepata nafasi moja, nikamwangalia kipa alikuwa ametoka, nikawa nimeupiga ule mpira kama vile ndo kawa nimeipatia timu yangu ushindi wa goli moja.
Umejisikiaje pengine kuipatia timu yako ushindi?
Kwa mimi nimeingia dakika za jioni, najisikia furaha maana nimeamua mechi. Umeona, kwa najisikia furaha kiufupi.
Kwa ujumla, mechi yenu ya kwanza mnaibuka na ushindi, mchezo umeuonaje?
Mchezo kiukweli haukuwa mgumu sana. Sema tumetengeneza nafasi nyingi tumeweza kuzikosa. Lakini mchezo ulikuwa mwepesi ambapo tungeweza kuzifanyia kazi zile nafasi na maelekezo ya kocha toka zamani tungetoka na goli nyingi zaidi ya hili moja niliyofunga mimi.
Sawa, mnakwenda kucheza mchezo unaofuata, pengine mnaambiaje mashabiki wa Mnadani?
Wajitokeze kwa wingi make ndo tumeanza mechi ya kwanza hii kwa ushindi, japokuwa ni ushindi wa hafifu wa goli moja. Tunaamini mechi zijazo tutaweza kushinda goli zaidi ya leo.
Kwa majina naitwa Hussein Mohamed, kocha wa Pasiansi Star. Cha kwanza kabisa nashukuru mechi imeisha salama, hatujapata majeruhi. Tumepoteza mechi ya kwanza. Tutajipanga kwa mechi ijayo, alhamdulillah tutashinda. Kwangu ni hayo.
Kipindi cha kwanza mlionekana kuzidiwa, lakini cha pili mlikuja na mkawamudu. Pengine kosa lilikuwa wapi hasa mpaka kuruhusu goli moja na kuweza kupoteza?
Ni kweli mpira huwa una matokeo mawili, matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kipindi cha kwanza nimezidiwa, lakini kipindi cha pili nimekuja nimeongea na wachezaji wangu, wamesikiliza nilichokuwa nimewaeleza, wameenda kukifanyia kazi, lakini tumefanya mistake moja kweli tumeadhibiwa. Na mimi tutaenda nilifanyie kazi hilo, tutaenda tujipange upya kwa mechi inayokuja, tutapata matokeo.
Wana Pasiansi sasa wategemee nini licha ya kupoteza mchezo wa kwanza?
Wana Pasiansi, mimi nawaahidi tutaendelea kupambana na waje watuunge mkono pia.
Kwa majina naitwa Shabani Jafari Juma, ndio katibu wa timu ya Mnadani FC. Matarajio ya timu yetu ni makubwa kwa sababu hata ligi pia ni kubwa. Angelina Jimbo Cup ni ligi kubwa katika mkoa wa Mwanza, ni ligi ambayo inakuwa na ushindani mkubwa. Ni ligi ambayo inatoa vipaji vya wachezaji, na sisi tunaamua kuwekeza kwenye ligi hii kwa sababu ina faida. Kwa hiyo matarajio yetu sisi ni kuhakikisha tunafika mbele zaidi, japo kuna changamoto za timu zingine ambazo pia na zina ushindani, lakini sisi kama Mnadani tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafika hatua za mbele zaidi.
Ni ingizo jipya kwenye mashindano haya, mmepata nafasi, pengine mnamwambiaje mheshimiwa mbunge baada ya kuwapatia nafasi ya kushiriki mashindano haya?
Kwanza tunapenda kumshukuru sana kwa kutukubalia kuingia katika mashindano haya, kwa sababu sisi ni taasisi ambayo iko nje, sisi watu wa Mnadani, na ligi hii ipo kwa ajili ya timu ambazo zinashiriki katika kata mbalimbali za wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo kupewa fursa hii ni jambo la kumshukuru sana, na kwa kuwa ameanza kuona kumbe si kata tu, hata pembeni pia kuna watu ambao wakashiriki ligi hii. Kwa hiyo sitapenda kumshukuru na ina faida kubwa kwetu sisi na kwake pia. Napenda kumpongeza mama yetu.
Mchezo wa kwanza mnashinda, matarajio yenu pengine?
Mchezo kama tumeshinda, matarajio yetu kama nilivyokuambia hapo awali ni kuendelea kushinda zaidi ya kufika hatua za mbele zaidi. Tumejipanga kwa hatua hii, tumemaliza, tutajipanga kwa mechi nyingine pia, tutafanya vizuri zaidi. Kwa kila mechi ina mipango yake.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.